Jina lake halisi ni Jokate Mwegelo, msichana mrembo aliyeanza harakati za maisha katika mambo ya ulimbwende na hata kuweza kutwaa taji la ulimbwende nchini Tanzania, na baadaye alijiingiza katika siasa za chama kikongwe za nchini humo, Chama cha Mapinduzi, na sasa anahudumu nafasi nyeti ya ukuu wa wilaya. Aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe baada ya Rais John Magufuli kuingia madarakani. Ndoto yake kwa sasa ni kuwakomboa wasichana kupata elimu.
Nimeamua kushughulika na swala la elimu kwa sababu ninatambua wazi chanzo cha eneo lolote kubadilika na kuwa na maendeleo ni uwezo wa mtu kupanua fikra zake, kupanua mawazo yake, kupanua maono yake. Na hata kwenye vitabu vyetu vitakatifu Mwenyezi Mungu anatuhusia sana kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Licha ya changamoto zinazomkabili Jokate, amepania kuwasomesha wasichana katika mazingira magumu ya ufaulu wa kimasomo. Amebuni njia ya kuwajengea mabweni wanafunzi kama njia ya kuwaokoa wasichana kupata muda mzuri wa kujisomea, pamoja na kuepukana na visa vya kingono kwa watoto wa kike katika wilaya hiyo.
Wastani wa mwanafunzi kwenda tu shule ni kuanzia kilomita 10 mpaka 15 na kurudi 10. Kwa hiyo mwanafunzi anaweza kuwa anatembea kilomita 20 mpaka 30 kwenda tu na kurudi shule. Sasa hapa katikati changamoto ni nyingi, na wasichana kama wanapata mazingira magumu ni rahisi kurubuniwa. Bodaboda za kumwambia basi ngoja nikupeleke shule, huko njiani anaweza kabakwa, anaweza kapewa mimba, anaweza kaingia katika vishawishi ambavyo si vya lazima.
Kupitia hii kampeni tunanufaika vitu vingi sana, sababu muda mwingi tunakuwa tupo tuna concentrate hasa kwenye masomo, tofauti na nyumbani, labda ufanye kazi fulani.
Umri wake na misimamo yake imekuwa ikiwahamasisha wasichana kutaka kuwa kama yeye kutokana na harakati za ulimbwende na kuingia katika siasa akiwa na umri mdogo.
Natamani kuwa kama Jokate kwa sababu kwanza ni kijana ambaye ni mwana maendeleo, alafu ni mshawishi mzuri, anasaidia sana vijana na ana support nzuri sana katika jamii.
Jokate amekuwa ni sehemu ya wanawake wenye ushawishi nchini Tanzania kutokana na harakati zake za kimaisha. Amewahi kuwa mwanamuziki, lakini pia amewahi kuwa mtangazaji wa vipindi vya redio, kazi ambayo ilimfanya atimize malengo yake na kuwa mfano kwa wasichana wengine nchini mwake.